Kisha naambia bwana, wewe usijiingize kwenye vikundi.
Mm.
Nasema hii yote yani ni vikundi, kwa sababu kama ningekuwa nimeenda kule peke yangu kusingekuwa na hili.
Mm. Mm. Kabisa.
Au kama ningeenda mimi na ticha tu peke yetu isingekuwa hili, lakini ungulego ile kutaka kutufata sisi, na hii yote ni kutokana na unga hakuna.
Mm.
Kama ungekuwepo pia haya yasingetokea, kwa sababu tungevuta kule kila mtu akaenda za.
Kule kule. Wakaenda zao.
Lakini mwisho ananiambia akili inaniambia je, haya yote ni mipango ya Mungu Allah.
Mm.
This is the program of Allah subhanahu wa ta'ala.
Taala.
Sema da. Sefu basi naomba alikaa usiku. Mara nashtukia machozi tu yananiteremka Babu Sefu.
Yanakububujuka.
Da. Sema ticha kichaa wangu kishaondoka huyu. Sasa nyumbani kwao huko watu pengine hawajapata habari, au sio Babu Sefu?
Mm.
Inakuwaje? Mfano mama yake mwanae kishaondoka hajapata habari, inakuwaje? Da. Katulia. Basi ulikuja usingizi Babu Sefu, naja kujishtukia asubuhi Ijumaa, asubuhi.
Asubuhi. Mm.
Yaani nimekaa pale pale kitandani na viatu. Yaani katika yale mawazo Babu Sefu, mwisho wake naona nje kumebadilika, ni kuna kuja weu.
Mm. Weupe.
Najiuliza hii asubuhi au vipi au mwezi?
Shushia maji kwanza.
Babu Sefu.
Hatari, maisha South Africa si mchezo. Maisha ni tough.
Alhamdulillah rabbil alamin. Najiuliza huu mwezi au nini Babu Sefu, naenda kuangalia hivi kumekucha asubuhi. Nasema da, asubuhi. Dakika hizo hizo Mr. Lee huyu anagonga. Go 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 Abdul. Nikaamka. Salamu alaykum, alaykum salam. What the time yesterday you coming back? Nikamwambia I'm coming back early before 8 o'clock. I was here. Oh, you was here before 8 o'clock? Nikamwambia yeah. Nikamwambia okay, yesterday I passing there in a graveyard. I saw a lot of people they burying somewhere. Also you was there. Nikamwambia yes. Why you didn't come in there? I said, he told me, Mr. Lee told me, no, I'm got somewhere I was going. Nikamwambia okay. Nikamwambia okay, let us go job man. Natoka ndani Babu Sefu, viatu vyangu nilivilegeza nikavikaza kamba, ndio naenda kwenye gari. Naingia kwenye gari Babu Sefu.
Mm. Mm.
Yaani nimeshikwa na ububu. Yaani ububu, yaani kama hivi nilivyokaa nimekaa kwenye gari. Wapo mpaka petrol station Blue Down kule.
Mm.
Nikatoka ndani ya gari. Ile bullet proof vest ile nilikuwa nimekaa nayo kama hapa, nimeichomeka kama hivi, nimekaa nayo. Kufika kule Mr. Lee kashuka kwenye gari, kapaki gari anapoipaki kila siku. Mimi nikatoka mpaka nje. Mbona sina ile bullet proof? Nikarudi tena. Nikaenda nikaitoa pale nilipokuwa nimekaa.
Mm.
Nikatoka nayo nikaingia nayo chooni, nikavalia ndani, nikarudisha shati juu.
Mm.
Nikatafuta sehemu nikawa nimejichanganya. Nikaenda nikanunua sigara, nikawa navuta sigara, nimetulia sehemu. Nasema juzi juzi siku ya nyuma yake ticha kapigwa risasi. Na hivi tunavyokwenda, mimi kila napokuja huku nina bunduki. Itakuwaje? Lakini nikasema haiwezekani. Mimi ikitokea ujue mimi nina face nao sura kwa sura, hamna kukimbia.
Sura kwa sura.
Basi Babu Sefu nikatafuta sehemu yangu ile napenda kukaa, nikachukua kiti pia nikakipeleka kule ng'ambo ya barabara, nikawa nimekaa kwenye mti, nimeegemea mti. Naangalia huku petrol station. Siku hiyo Babu Sefu sikuamka pale kwenye kiti kwa siku ile, yani sikuamka.
Ulikaa hapo hapo.
Nilishikwa na ganzi pale pale mpaka inafika saa 7, azana inalia saa 6. Si unajua Ijumaa mwazini anaanzia saa 6:30. Zana zikaita zikaita mpaka Mr. Lee akatoka nje akaingia ndani ya gari akaenda msikitini. Mimi nimekaa pale pale. Yaani kama nimeshikwa na ganzi Babu Sefu. Na tena na vile nina kokteli zangu mfukoni kwenye nini, mimi natoa tunawasha na nimekaa kimya.
Unavuta.
Nasema sasa mimi wazazi wangu ndugu zangu wote hakuna hata mwenye namba yangu ya simu, hakuna namba zao hata moja nazijua, inakuwaje? Sema na mjomba wangu yule nakwambia anaitwa Chidi yule, mwalimu wa university da, nasema maisha ya South Africa.
Mm. University.
Nikasema poa, tuombe Mungu itakavyokuwa, haya wacha iwe. Basi ile Ijumaa Babu Sefu mpaka jioni.
Mm.
Tukatoka pale nikarudi zetu home.
Mm.
Sasa katika ile kwenda kule kwenye mazishi kule, unaona Babu Sefu nikawa nimepata kama namba 3 4 za simu za wabongo, washikaji wa bongo.
Mm. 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 Za washikaji. Mm.
Niliporudi kule home nikawapigia wale wajomba, mwingine sijui yuko Belleville, mwingine yuko Bela.
Mm.
Bwana vipi, poa bwana, vipi mambo yanaendeleaje? Ambia poa tu. Nikajua shwari huko huku shwari tu ndugu yangu.
Mm.
Anaambia huko, ambia hii gugu letu shwari ndugu yangu. Eh bwana, ndugu zake ticha vipi, wamepata habari? Naambia mimi sijui ndugu zangu. Lakini bwana Manikadioli, ama yani maeneo ya watu weusi hawa msipende kwenda. Yaani watu weusi ndo wajinga kabisa. Yaani wapumbavu tu, watu watupu Yaani mara 10 ya kaladi kuliko watu weusi.
Na tupu.
Yaani watu weusi ndo maprimitivu wajinga. Nikaambia moja brother, anambia poa Manikadiole. Lazima ile namba ya simu. Da. Sefu.
Mm.
Rudi home na kichwa kinaniuma. Nikasema no sweat. No sweat, ngoja tutaangalia nini kinachoendelea. Sasa nikampigia simu nani? Bunju. Bunju naye wakati huo kapata kijisimu.
Mm.
Bwana Bunju we, kaa dili na Ngulego. Wale washikaji tuwajue, wale ile kwa langa wanakaa wapi na igugu letu wakija wanakuja wa?
Mm. Tujue mishe zao zikoje wapi?
Bunju anambia poa Manikadiole. Mimi hivi sasa hivi yenyewe nimemwacha Ngulego yuko home kalala. Mimi nimekuja zangu mining bag huko.
Mainbegi. Mm.
Nikamwambia poa, lakini ninachokwambia wewe deal na Ngulego tu, yani ujue wale washikaji vipi na wanakuja wapi. Haiwezekani ndugu yangu, ndugu yetu aondoke tuki kiasara hasara, hana kosa na mtu wala nini sio.
Ya sala sala tu. Mm.
Babu Sefu, rushia hapo nasinzia.
Mm. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Tuendelee kidogo, tuendelee kidogo. Kama dakika 3 hivi.
Unaona bwana Babu Sefu, Bunju sana ambia Manikadiole, si ngoja tuangalie bwana.
Mm. Mm.
Yaani tukija tukijua kama anavyosema Ngulego, na si wenyewe tutaonyesha mfano.
Mm. Mm.
Poa. Basi sasa unajua ile gugu letu Ukitokea kama unatoka police station unaingia ile gugu letu kwenda taxi rank, kuna sehemu pamejengwa holi la boxer.
Mm. Mm. Mm.
Yani ile indoor ground ile, yani uwanja wa ndani.
Mm. Mm.
Kuna uwanja wa basketi mle mle wa nini? Table tennis, tennis hii na table tennis, alafu kuna sehemu nyingine kuna ringi ile ya boxer.
Table tennis ya. Mm.
Bonge la holi limetengenezwa hiyo.
Mm.
Na hilo holi hapo ni kumbukumbu ya Wamarekani. Walikufa Wamarekani 4, walipigwa risasi eneo lile lile wakati ule wa ubaguzi wa rangi.
Mm. Ile ile.
Wale Wamarekani walitoka zao Marekani wakaja ile gugu letu kutembea wakati ule ubaguzi.
Ushatuhadisia tayari, ushatuhadisia sehemu hiyo.
Sasa ile sehemu imejengwa. Sasa ukitokea pale mtaani ninapokwenda mimi ni wa 11 mpaka pale, sio hapana umbali.
Mm. Mm. Pana umbali. Mm.
Bunju akanambia bwana, mimi nikitoka hapa au sio, Ngulego kahamisha makazi.
Mm.
Nikamuuliza yuko wapi, ananiambia bwana makazi yake kutoka le holi pale la ngumi mtaa kama watatu pale.
Mm. Mm. Nakwambia.
Ana mshikaji wake mmoja nimemsahau jina, ndo kwao mtaa ule, mshikaji wake Ngulego. Akanambia mimi nikitoka hapa jioni mimi nitakwenda kule. Nikamwambia poa, kesho mimi nitakupigia tena si mimi sitokuja, mimi nitakuwa siji kwa sababu mimi sasa hivi unga nao alafu nipige kazi.
Simu. Na
Anambia bwana, anambia poa, mradi Manikadiole tunawasiliana sio mbaya. Nikamwambia poa. Kwa sababu sefu ile mimi nikarudi zangu ghetto. Nikasema hii Ngoja tuwasikilize hawa kina Ngulego itakuwaje?
Itakuwaje? Basi tuishie hapo, itakuwaje? Asikizia kina Ngulego itakuwaje? Pia jamani, msisahau pia kusubscribe pia channel yetu, na pia msisahau kucomment na kuchoose. Lakini mkijua kwamba leo mimi niko taaban, nimechoka sana, maana mtu kusafiri kwenda Mtwara hujapumzika kwenye msiba, ukakaa kuuguza na msiba tena na ukarudi tena na nikafanya tena kipindi. Ras Kajole mwenyewe umeona jinsi nilivyofika kwanza nikakaa hapa dakika ngapi hapa?
Kalala hapo.
Dakika 5 nikalala hapa. Nilikuwa na usingizi wa kinoma. Umeona usingizi wa siku 2 sikulala.
Sio mchezo, sio mchezo.
Umeona? Kwa maumivu ya shekhe wangu. Kwa hiyo nikaamua kufanya hichi kipindi. Kwa hiyo mtu radhi kwamba tunazungumza sana swala la shekhe wetu. Limeniuma sana kumzee wetu shekhe wetu kuondoka. Bado kwa tunamtamani, bado tunamhitaji, lakini Mwenyezi Mungu amhitaji zaidi pia. Kwa kinachofanya hapa sisi ni kumwombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie pesi katika safari yake huko aendapo, na pia Mwenyezi Mungu ampe pepo katika kaburi aliyokuwepo, aniwe pepo katika pepo za makaburi, ndani ya makaburi, yani iwe pepo kubwa katika kaburi lake inshallah.
Unahitaji ushauri wake. Amina, amina. Amina. Lake, amina.
Amjalie Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit na msamehe dhambi zake, na mazuri ya kwake tutachukua na mabaya kwake tutayaacha.
Amina. Mabaya yaacha.
Kwa hiyo kwa hapo mimi sina cha ziada, sijui kama Sajona cha kuongea
Amina. Mimi bana Sefu bwana, cha kuongea mimi
cha kuhusiana na kipindi chetu na hata Sheikh Mangochi ambao ulimuona mwenyewe na tukopo naye hapa
nachomwombea bwana Sheikh Mangushi, Mwenyezi Mungu Manguchi, Mwenyezi Mungu ampe
Mangochi. Kauli thabit.
kauli thabiti, ampe mema yake aliyoyachuma, na Mwenyezi Mungu amsamehe kwa mabaya aliyoyatenda, kwa sababu yeye ni binadamu kama sisi.
Amin. Amin. Binadamu ya.
Sasa sisi kwake yeye twachukua yale yalokuwa mazuri, mabaya sisi hatuna habari nayo. Sisi tunamwombea mema na Mwenyezi Mungu amtengenezee jana,
Amin, amin.
ampe pepo yake kwa heri.
Amin.
Basi hatuna la kulisema jengine Babu Sefu, sote tunakwenda huko huko,
Na pia kwamba tunawapa pole pia ndugu jamaa na watoto zake, na pia taasisi ya BAKWATA, haswa tunampa pole
ndugu na jamaa. Sheikh mkuu
Sheikh Mkuu Sheikh Zuberi kwa kuondokewa na mwanadhuoni profesa na ni mtu wake wa karibu sana Sheikh Mangochi ambaye ni mtu wa karibu sana na Sheikh
na mtu wake wa karibu Zuberi.
Zuberi. Na mimi bila Sheikh Mangochi nisingeweza kumjua Sheikh Zuberi, maana Sheikh Mangochi aliweza kunikutanisha na Sheikh mkuu wa Tanzania Sheikh Zuberi, na ambaye tunafanya sana maslahi naye na Sheikh Zuberi.
Mjua Sheikh Zuberi na Sheikh mkuu
Kwa hiyo yote hiyo imetokana na Sheikh Mangochi.
Sheikh Mangochi
Umeona? Kwa hiyo bila Sheikh Mangochi mimi nisingeweza kwenda kuonana na Sheikh Zuberi Mufti wa Tanzania, singeweza kuonana naye, lakini kwa sababu ya ukaribu wa Sheikh Mangochi na taasisi ya BAKWATA, na alikuwa ni yeye ni shehe mkuu wa Mtwara, kwa hiyo ilikuwa kwangu ni rahisi kuonana na watu wengine.
Zuberi,
Kwa sisi cha msingi tunawapa pole wote wafia, na pia tunawapa pole ndugu na jamaa na BAKWATA, na kama hivyo shekhe wetu yuko hija, basi tunamwomba Shekhe
ndugu na jamaa wote Zuberi
Zubeir, Mufti Sheikh Zuberi, kwamba umfanyie dua huko ulipo Maka, Mwenyezi Mungu amjalie, na ndio mwaka wake wa mwisho hakwenda Maka.
mwombe
Shekhe Mangochi ana miaka 25 hajawahi kupumzika kwenda Maka. Miaka 25 yote alikuwa anakwenda Maka, miaka 25 yote.
yote anakwenda.
Na hiyo alitoa kauli yake hiyo mwaka jana wakati yuko Maka, aliulizwa swali na akasema, mimi toka nifahamu, toka nianze kuingia kuhiji Maka na takriban miaka 25 na sijawahi kuacha hata mwaka mmoja. Kwa hiyo mara hii ndio Mwenyezi Mungu alimpa wasemaje, mtihani wa kuumwa, na mwisho siku akawa shekhe wetu amefariki, ameondoka.
Amefariki, ameondoka
Kwa hiyo tunawapa pole wote wafiwa. Mimi sina cha kuongea, yani Maneno yameniishia kwa shekhe wangu.
wote.
Nibras, naomba kata tu maana sina cha kuongeza.